Karibu sana ndugu mtazamaji kwenye kipindi chetu. Kama ilivyo kawaida, sisi ni shule yetu ambayo tumeamua kuwafundisha bure kabisa kwa kutumia bando lako. Utapata maarifa ambayo ni mazuri, ambayo yanakwenda kuibadilisha siku yako ya leo na kutengeneza future yako, maisha yako yajayo, ukiwa na weledi na ufahamu mkubwa kutoka kwetu. Kaa nasi mwanzo mwisho uweze kupata kitu kizuri, kile ambacho Mungu amesema tuongee na wewe siku ya leo. Leo tunakwenda kukuonesha namna ambavyo unaweza ukapata mafanikio makubwa kwa kuwa kile kitu ambacho unakitaka. Kwamba ukitaka kufanya vizuri kwenye maisha yako, ni vizuri ufanane na yale matokeo, ufanane na yale mafanikio unayoyataka. Sio kuhitaji au kutaka kuwa kitu fulani. Ni lazima kwanza ufanane na yale matokeo ili uweze kuwa matokeo hayo. Kwa mfano, kama unataka kuwa daktari, ni lazima usome shule ya kuwa daktari. Ukitaka kuwa mwanasheria, ni lazima uende ukasome kuwa mwanasheria, ili ukimaliza na ukithibitishwa kwamba wewe umekuwa mwanasheria, umepita kwenye shule, then unakuwa sasa mwanasheria wa kujitegemea. Ni vivyo hivyo hata kwenye biashara. Ukitaka kufanya vizuri kwenye mazingira ya biashara, ni lazima ukubali kujifunza na kufundishwa namna nzuri na zile principle ambazo zinatumika kwenye kusaidia biashara iweze kukua. Ukitaka kuwa kiongozi, ni lazima upite kwenye shule ya kuwa kiongozi. Ukitaka kuwa mwanasiasa mzuri, vile vile kuna madarasa ya kufundishwa kuwa mwanasiasa. Utaanza kupita kwenye vijana kule, kwenye chipukizi, kwenye chama husika, private candidates, lakini ni lazima upite kwenye chama husika ili uwe mwanasiasa. Kwa hiyo ni kila nyanja ambayo unahitaji kuwa kitu fulani, ni vizuri upite kwenye mafunzo yale ambayo yanakufanya uwe hicho kitu. Sasa watu wengi wanaishia kuwa na hamasa ya kutaka kuwa, wanakuwa na matamanio ya kutaka kuwa kitu fulani, kutaka kufanikisha jambo fulani, lakini imekuwa ni ngumu sana wao kuchukua hatua ya kwenda kujifunza namna ya kufikia kwenye hayo malengo yao. Kwa hiyo leo nitakutia tu hamasa kwenye kipindi hiki ni kwamba chochote unachotaka kuwa ni lazima ukubali kujifunza. Ni lazima ukubali kujifunza. Kwa mfano, mtu ambaye anataka kufanya biashara nzuri, anataka kufanya biashara aina fulani, au anataka kufanya kitu chako kifanikiwe hata kama ni kilimo, ni vizuri ukajiambatanishe na wale watu ambao wanahusika na kilimo au wanahusika na ile aina ya vitu unavyotaka kufanya. Ukae pale ujifunze, uwe modo mzuri, ujifunze namna nzuri ya kufanya kupitia ambao tayari wanafanya. Hiyo unakuwa unajifunza kwa vitendo. Lakini ile ambayo ni tertiary, ambayo sio kwa vitendo, unakwenda shule kujifunza. Kuna shule zinafundisha biashara, kuna shule zinafundisha kilimo, kuna shule zinafundisha uvuvi, kuna shule zinafundisha kila aina ya kitu unachotaka kufanya, ipo shule yake. Lakini pengine huna mfumo ambao unaweza kukupeleka kwenye rasimu ya eneo hilo, yaani kurasimisha eneo la mafunzo katika hilo eneo. Basi unatumia njia ya pili ambayo ni kujiambatanisha au kufanya kujiattach kwa watu ambao wanafanya kile kitu unachotaka kukifanya, ili uweze kutengeneza credibility, kutengeneza uaminifu na kufahamika na kufahamu lile eneo linafanya nini. Kabla haujataka kupendwa, ni lazima upende kile kitu kinachofanya na ukifahamu. Utengeneze credibility kabla ya kutengeneza likability. Yaani kabla watu hawajakukubali kwamba wewe unajua kupiga video vizuri, ni lazima utengeneze credibility kwamba kweli unajua kupiga video vizuri au kufanya shooting. Kwa hiyo ni vizuri ujiambatanishe na watu ambao wanafanya shooting ya video kama hizi, uelewe wanafanya namna gani, ujifunze kwa vitendo, ujifunze namna mbalimbali ya kufanya wanavyofanya, alafu sasa na wewe uje uongeze cha kwako ili uweze kutokea ukiwa una ufahamu na uelewa mkubwa kuliko ambavyo ulikuwa kabla ya kuanza kupita mafunzo yale. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mmoja anayetaka kufanya vizuri apitie kwenye mafunzo husika ya kufanya kile kitu. Sisi hapa tunafundisha vitu mbalimbali. Kwenye upande wa biashara tunafundisha mafanikio, namna jinsi ya kuweza kukupitisha darasa ambayo itakusaidia wewe kwenda upande wa pili wa yale ambayo sisi tumeyapita. Lakini sisi pia tumejifunza na hata sasa bado tunajifunza. Kulingana na stage tulionayo, bado tunataka kuwa wakubwa zaidi na bado tunajifunza kwa wale ambao wamefanikiwa. Moja ya vitu ambavyo ni vya msingi sana kujifunza ni kwamba ni lazima ukubali kufanya kitu kama wajibu. Ukubali kufanya kitu kama wajibu. Usifanye kitu kwa sababu umehamasika. Usifanye kitu kama motivation. Ni vizuri ufanye kitu kwa sababu umeamua kufanya. Na kazi huwa inakuja mahali ambapo unakuwa umepoteza ile hamasa ya kufanya. Hiyo ndio inaitwa kazi. Kama wewe ni mkimbiaji au mwanariadha, unapokuwa sasa pale ambapo nguvu na pumzi imepungua, ukajitahidi ukaongeza spidi, pamoja na kwamba pumzi imepungua na unajua kabisa pumzi imepungua, unafanya weledi wa namna ya kubalance kupumua, unafanya weledi namna ya kubalance kukimbia, na unaendelea kukimbia pamoja na kwamba ile hali ya kuhamasisha kukimbia imekwisha. Hapo ndo kazi huwa inaanza. Kwa hiyo watu wote ambao wanataka kufanya vizuri ni lazima ujifunze namna ya kufanya vizuri. Lakini pia ufahamu kwamba ili ufanye vizuri ni lazima ufanye zaidi ya wakati ambao umehamasika. Beyond motivation. Ukitaka ufanye kitu tu wakati ambao unahamasika peke yake, basi utakuwa ni mtu wa nusu. Kila wakati unapokwenda utakuwa unafanya vitu vinavyoishia njiani, kwa sababu msukumo au motisha huwa haikai muda mrefu. Motisha huwa haikai muda mrefu, inakaa muda mfupi tu inakata. Sasa ili ufanikiwe jambo lolote unalolifanya, ni lazima uweze kufanya zaidi ya motisha, beyond motivation. Ufanye kile unachotakiwa kufanya. Ni kama vile unakuwa unaumwa sasa unatakiwa utumie dozi, yaani utake usitake utaambiwa ni mara tatu kutwa. Kwa hiyo unatakiwa uheshimu na utii, unywe mara tatu kutwa, hata kama kidonge ni kichungu, lakini unywe mara tatu kutwa, halafu ndo utapona. Basi na chochote ambacho unataka kuamua kukifanya, unataka kukichukua kwenye kazi yako, ni lazima ufahamu kwamba sio yale ambayo unayataka kwamba yatatokea. Sio kuhusu wewe kuhitaji mafanikio kwamba utapata mafanikio, hapana. Ni lazima wewe ujitahidi kuwa mafanikio. Ni lazima wewe ujitahidi kujifunza kuweza kufikia hiyo level. Shortcuts za kutaka kuwa kitu ambacho, kupata kitu ambacho hujawa wewe na huo uelewa ni ngumu sana. Itakupelekea kufanya kitu ambacho sio cha sahihi na sio sahihi kabisa katika jamii. Kwa hiyo tunachokishauri na kukisema ni kwamba kaa chini, uwe tayari kujifunza, kwa kujifunza kwa hatua moja baada ya nyingine, ili uweze kuwa na weledi wa kutosha kufanya lile jambo unalolifanya. Ukishajifunza na ukipata huo weledi, uweke kitu ambacho kinaweza kufanya kazi zaidi ya kuhamasika, ili uweze kutimiza lile kusudi. Sasa makusudi yote ambayo tunayafanya yako guided. Kwa Kiswahili sijui neno guidance ni kitu gani, lakini yamekuwa controlled, yamekuwa guided na sheria na taratibu. Vitu vyote ambavyo tunavifanya vinakuwa guided na sheria na taratibu. Kwa hiyo ni vizuri kujifunza taratibu na sheria au kanuni za kuweza kukusaidia wewe uweze kufanikisha jambo unalotaka kulifanya. Inaweza kukuchukua mwezi, inaweza kukuchukua siku tatu, inaweza kukuchukua hata miezi mitatu. Lakini ni vizuri ukae chini ujifunze kwanza Kile kitu ambacho unatakiwa ukifanye, ukielewe kwa taratibu zake, kanuni zake, sheria zake, alafu ndo uingie. Ukifanya tu kwa kuhamasika, utakuta umetumia kinyume kabisa na utaratibu. Ile hamasa inaweza kupelekea ukafanya kitu nje ya utaratibu. Unakuja kugundua ulishaanguka. Unakuja kugundua ulishaanguka. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kujua utaratibu, kanuni na sheria zile ambazo zinaongoza unachotaka kukifanya. Na hivyo vitu ukishavifahamu vinakupa nguvu na mamlaka ya kwenda kufanya ukiwa umehamasika. Vinakupa nguvu na mamlaka ya kwenda kufanya hicho kitu ukiwa umehamasika. Lakini pili, ukiwa unafahamu, hata kama hiyo hamasa ikipungua, basi ni lazima ufanye kwa sababu unafahamu namna ya kufanya. Unafahamu namna ya kufanya. Na unafahamu ni jinsi gani ufanye na ni kwa nini unafanya. Kwa hiyo ni vizuri sana uwe tayari kuweza kujifunza maarifa ambayo yanaweza kukusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa level na nafasi na nafsi ulionayo, bila kusubiri mambo yako yakae vizuri, bila kusubiri mafanikio fulani yatokee tu kutoka mahali ambako sikujulikana. Ni vizuri kuanza kuyaendea taratibu. Ukiyaendea mafanikio taratibu kwa kufuata utaratibu wa kikanuni, sheria na taratibu na kanuni zinavyosema, ukafanya sawasawa, inakupa nguvu na uwezo wa kuweza kufanikisha lile jambo hata kama unaona vitu vingi sana haviko sawa, kwa sababu umeshafuata kanuni na sheria. Kuna kanuni na sheria mbalimbali tunazifahamu. Kwa mfano, kanuni ya kwamba ukitaka kufanya vizuri au ufanikiwe, ni lazima uwasaidie watu wengi zaidi ili wewe uweze kufanikiwa zaidi. Hii ni kanuni. Ukitatua changamoto ya watu wengi, matokeo yake yanakurudia wewe zaidi. Yaani mafanikio yake yanakurudia wewe zaidi. Ni kanuni. Sasa ili uweze kufanya hivyo, ni lazima upite kwenye mchakato wa kutambua ni kitu gani cha thamani unachoweza kukitoa ili watu waweze kukipata, wengi wanakihitaji. Sasa huo ni mchakato mrefu na wa kina ambao uko zaidi ya video hii, kukupitisha kufahamu kwamba ni kitu gani cha thamani na ni thamani ya aina gani inayotakiwa na watu wengi kwenye maeneo niliyopo, ili niweze kuitoa ni athiri watu wengi zaidi, ili matokeo yake ambayo inawezekana ni mapato mengi yaje kwangu zaidi. Hiyo ni kanuni. Kwa mfano, ukitaka kudondosha kitu kama hii peni, niamue kuidondosha hapa chini sasa hivi, itadondoka mpaka chini. Na ili idondoke, kanuni inayotumika hapa ni gravity, ni principle of gravity, gravitation. Sasa kwa Kiswahili gravity ni mvutano wa uliopo katika ardhi na anga unaoweza kusababisha hiki kitu kikadondoka. Yawezekana sijapatia vizuri kwa sababu mimi ni mwanasheria, lakini nafahamu kabisa kwamba gravity ndo principle inayosababisha hii kalamu nikidondosha hapa iweze kudondoka. Kwa hiyo adondoshe mtoto mdogo itadondoka, adondoshe mwalimu itadondoka, nikidondosha mimi itadondoka, yeyote yule akidondosha itadondoka, kwa sababu ni kanuni inasema ni lazima idondoke, haitapaa. Lakini nikiachilia unyoya hapa sasa hivi, ule unyoya utapaa kama kuna upepo, kwa sababu kanuni inasema kwamba unyoya kwa saizi yake na uzito wake inaweza kupeperushwa na upepo. Kwa hiyo kuna kila mahali, kila kitu unachotaka kufanya ni lazima ufahamu kwa kina kwamba unatakiwa uwe mtu wa aina namna gani ili uweze kufanya kile ambacho wanakuwa watu.
Hauwezi kwenda kuuza watu kupungua uzito wakati wewe ni mtu mnene ambaye unahitaji kupungua. Yaani ni lazima uuze kile kitu ambacho wewe unatakiwa kuwa. Watu hawatanunua product yako. Ukimkuta Masai anakuuzia dawa yoyote ile, anafanana, ukiangalia mazingira na hali, unadhani kwamba, sitaki kusema dawa ya aina gani, lakini unaweza kuamini kabisa kwamba kwa namna yake na namna anavyouza, labda na historia ulionayo, huyu mtu hii dawa ni sahihi. Lakini hiyo dawa anayouza Masai nikichukua mimi nikikuuzia, tahitaji nitumie nguvu nyingi sana kukuthibitishia kwamba ile dawa inafanya kazi, kwa sababu pengine sifanani nayo. Kwa hiyo ukitaka uwe kitu fulani, jitahidi kwanza ufanane nacho. Kama kinahitaji maarifa yako, basi jitahidi maarifa yako yafanane na huo uwezo wa kukipata hicho kitu. Lakini kama inahitaji tu mwili, wewe unataka kuanzisha biashara ya gym, yaani unatakiwa ufanane na mazingira hayo ya kuuza huduma ya gym. Wanakuona mtu wa mazoezi, wanasema kweli tunataka tufanane na wewe. Wewe ndo unakuwa modo, unaanza kuwa mtu ambaye unavutia wengine kuja kuwa. Chochote kile unachotaka kufanya ili ufanikishe vizuri, ni lazima ujitahidi kwanza mazingira yako na hali yako na wewe mwenyewe kufanana na kile kitu. Kuwe na uwiano kati yako na hicho kitu unachokifanya. Kuna watu ukimuona tu unajua kwamba, yaani unaona kitu chake. Yaani ukimuona tu unamuona kitu chake. Kwa mfano mimi huwa nikimuona tu Fred najua nimpiga picha, kwa sababu ameshafanana na hicho anachokifanya. Nikitaka hata kumwaza Fred hapa, ninamwaza kwa namna ya photographing na videography na namna hii, ndo nitampigia simu. Siwezi kumpigia simu nikamuuliza biashara ya mabasi, kwa sababu hafanani kwa namna yake na alivyojiweka na utambulisho wake kwangu, hafanani kabisa na kuwa anafahamu biashara ya mabasi. Inawezekana anafahamu, lakini kwa namna ambavyo amejiweka kwangu hafanani na hiyo biashara. Kwa hiyo hakuna namna atanivutia mimi kama nataka kuwekeza upande wa mabasi nimfuate yeye. Lakini kila ninapojisikia kutaka kushuti hizi video, ni lazima nimwambie Fred, njoo tunafanya video leo. Kwa sababu kwangu na namna alivyojiweka yeye, amejitambulisha kufanana na kazi yake. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anataka kufanya jambo lolote lifanikiwe, jitahidi uweke mazingira, uweke taaluma, uweke uadilifu na kila kitu kinachokufananisha na mazingira yale. Iwe huduma ya chakula, ni lazima mazingira, ni lazima wewe mwenyewe, wahudumu wako na kila kitu kifanane na kile kitu ambacho unataka kiwe. Unaweza ukaenda sehemu kupata huduma, lakini ukikutana na wale watu unaona kabisa hawafanani na ile huduma. Wewe mwenyewe moyoni unatia shaka. Hapa nitapata kweli hii huduma? Kwa sababu unaowaona hawafanani na hiyo huduma. Lakini kuna eneo ukifika unakaa kwa ujasiri wote kwamba hapa sasa, hapa watu wako vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana unapotaka kuwa chochote kile unachotaka kuwa, jitahidi ufanane na mazingira yale. Yawezekana hata hii nguo niliyovaa leo nimetaka ifanane na content hii ninayoitoa. Kwa hiyo kuna ufanano mwingi sana na uhalisia mwingi sana wa mtu jinsi alivyo na anachokwenda kupata. Usianze kulaumu vitu vya nje ambavyo havikusaidii wewe kuweza kufanikiwa. Jiulize mwenyewe, unafanana? Unayo maarifa? Mazingira uliopo yanasaidia hicho kitu kuweza kutokea? Kila kitu kina mahali pake.
Kisipokuwa mahali pake kinakuwa uchafu. Yaani hata hii simu nikiweka kwenye sufuria ya ugali, hii simu inakuwa uchafu. Kila kitu kisipokuwa mahali pake kinakuwa ni uchafu. Kwa hiyo ni vizuri sana unapotaka kufanya chochote unachokifanya, hakikisha mazingira yanasema hapa ndo mahali pake. Wewe mwenyewe unakaa kwenye mkao wa kujiambia niko mahali penyewe. Akili yako na maarifa yako yana ufahamu wenyewe. Halafu anza kufanya. Sasa ukiapply test of time, muda juu ya hicho kitu, kwa kifanya taratibu taratibu kidogo kidogo, kwa hata angalau miezi 36 ambayo huwa ni miaka 3, ndio utaanza kuona matokeo ya kitu unachokifanya yakisimama, ya kuonekana. Lakini ni lazima uwe na weledi wa kutosha kuhusiana na hicho kitu, uwe na mazingira yanayoshabihiana na hicho kitu, uwe na muonekano ambao unafanana na hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana nikasema ili uwe unachotakiwa kuwa au kupata unachotakiwa kupata, ni lazima kwanza wewe mwenyewe na mazingira yako yote yafanane na hicho kitu. Nimeongea kwa mfumo wa mafumbo mengi sana, lakini naamini kuna mtu somo hili linakwenda kumsaidia kufanana na kile kitu anachotaka kufanya. Chochote kile unachotaka kufanya ni lazima uhakikishe hata dress code yako, hata namna unavyovaa ufanane na hicho unakwenda kufanya. Ukivaa uniform za mwanafunzi wa primary au wa sekondari kwenye mazingira ya udaktari, watu hawawezi kukuamini. Wanategemea kabisa daktari ili aje anihudumie, kuna namna atakuja amevaa. Kwenye nafasi yako yoyote ile, ni lazima ujitahidi kujifananisha na mazingira na kila kitu ambacho kinataka kuwa wewe au unachotaka ufanye kiwe. Basi ni lazima ujitahidi kwamba akili yako, uelewa wako, mifumo yako na kila kitu kifanane kwanza, alafu ndo uanze kufanya unachotaka kufanya. Na ukianza uweke muda wa kutosha. Na muda wa kutosha kwangu mimi huwa ni angalau miezi 36, 36 months. Uweke miaka 3 kwenye hicho kitu unachokifanya. Alafu ndo niambie kwamba hiki kitu hakiwezekani. Kwa sababu mwaka wa kwanza ni mwaka wa kujifunza kwa vitendo. Unakuwa unasoma vitabu kupitia matatizo yanayokuja. Unakuwa unakusanya taarifa mbalimbali kupitia matatizo yanayokuja kutoka kwa wateja wako au watu unaowahudumia. Mwaka wa pili unaanza kupanda sasa vizuri ukiwa unafahamu nini unafanya. Mwaka wa tatu ni mwaka wa kuchipua, unaanza kuonekana sasa umeota na unaweza sasa ukachipua ukaanza kuonekana. Kwa hiyo angalau miaka 3, miezi 36 ni miezi ambayo inaweza kusababisha jambo lolote ambalo unalifanya limeshakupatia weledi, limeshakupatia ufahamu, limeshakupatia kila aina ya matukio na umeshayakusanya yote na wewe umeshafahamu unachokifanya na sasa unafanya kwa weledi. Shida kubwa sana ni watu ambao unafanya siku mbili tu ukiwa umehamasika, siku ya tatu unasema kitu hakiendi hiki. Unaacha. Ulianza saluni ya kunyoa siku mbili, hata watu hawajakufahamu, hawajaja watu wiki moja, umefunga saluni. Unaacha. Unaenda kuanzisha mgahawa wa chakula. Unafanya watu hawajaja, hawajakufahamu, mazingira hajakaa sawa, hamna hata viti vizuri vya kukalia, watu hawawezi, hawana pa kukaa, wewe unaacha. Mazingira hayafanani na kila kitu, haujafanya chochote pale. Unasema mimi na biashara ya kupika naona havifanani. Unaacha. Unanunua kamera, hamna mtu anakuuliza, hamna mtu anakufuata, unatembea nayo tu. Muda bado haujatosha na mazingira na namna ambavyo wewe mwenyewe umejiweka, hujaweka weledi na ufahamu wa kuwa hicho kitu kwanza. Lakini ukitumia muda mwingi kidogo kujifunza, ukatumia muda wa kutosha kuwa kile kitu, Watu wakakutengenezea credibility, wakakutengenezea uaminifu. Maana yake ni kwamba watu watakuamini, watakupenda. Kwa hiyo ukianza kufanya, unakuwa unafanya ukiwa na mamlaka. Unakuwa authority. Unafanya vitu vile ukiwa na mamlaka. Ndio maana sisi hapa tunaongea, hatujaanza kuongea kwa sababu nimeamua kuanza. Ni mazingira yote yanachokifanya, vitu vyote ninavyovifanya vimeniambia sasa unaweza ukasema kitu, kwa sababu unaongea ukiwa na msingi wa mambo mengi yaliyopita ndani yako kwa miaka ya kutosha zaidi ya 25 tunafanya tunachokifanya ili kutengeneza uzoefu wa kuweza kusema haya anayoyasema. Hauwezi kunyenyuka tu kaanza kuongea. Ni lazima uwe na uwezo wa kufuatilia, kujifunza na kuwa kile kitu unachotaka kuwa. Alafu ndo unasema. Ukisema unakusema kwa mamlaka. Unasema kwa kuwa na authority, kwa sababu unaongelea uhalisia wa yale ambayo umeyapitia. Kwa sio kila mtu anaweza kuwa content creator akatengeneza content kwenye mtandao. Unahitaji safari ndefu ya kujifunza kwa vitendo ili uweze kuwa kile unachotaka kuwa. Kwa hiyo nakuhamasisha na kukutia moyo, usilale, usijifungie ndani. Nyenyuka, nenda kajifunze, kaa kwa mtu, njoo kwetu kama unafahamu logistics. Sisi ni watu wa logistics. Kama unaenda kwa mtu mwingine anayefanya, jirani yako anayefanya kitu kizuri ambacho unatamani kuwa, jifunze anafanya namna gani, pengine ukaelewa na ukafanya zaidi yake. Wote tumepita kwenye huo mchakato. Kwa hiyo usijifungie ndani ukasema unataka ufanye kitu chako tu. Kwanza ukifanya kitu ambacho hakipo kwenye mazingira yako, hata ni ngumu sana kukiuza. Kwa hiyo ni vizuri kufanya wanachofanya wenzio, lakini ukifanya kwa ubora zaidi. Sasa ili uwe ubora zaidi, lazima ujifunze wao wanafanya vipi na mimi nifanye vipi iwe bora zaidi. Inahitaji kujifunza. Kwa hiyo usiache kujifunza, endelea kuwa na sisi, uendelee kusubscribe hizi video na utajifunza zaidi na sisi na video zinazofuata. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena wakati mwingine.